Baada ya ushindi mnono wa bao 3-0 mbele ya Mtibwa Sukari wakatamiwa kutoka Manungu Turiani, lakini baadaye akaenda kumposti mchezaji wa Mtibwa Sukari, namzungumzia Humudi, na kumpa maneno makali sana kwenye caption yake. Lakini hiyo haikutosha, alienda kuposti keki ya siku ya kusherehekea kwa mashabiki na wanayanga kwa ujumla. Nazungumzia miaka 85 ya Young Africans. Huyu si mwingine ni Haji Sunday Manara. Ameposti matukio yote matatu katika siku hii ya leo, lakini leo nataka nikuletee tukio hili la kuposti hii keki ya Young Africans kwa kutimiza miaka 85. Je, nini amekizungumza kuhusiana na keki hii baada ya kuiposti? Hizi ni Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mula, hii ni SamMisago TV. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi zaidi. Nguvu ya kutosha kutoka Mbet pamoja na DSTV. Tia kitu upate vitu. Moja kwa moja leo katika ukurasa wake wa Instagram, baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupata ushindi wa bao 3-0 mbele ya wakatamiwa hawa kutoka Manungu Turiani Morogoro na kupata ushindi wa bao 3-0, amewaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, namzungumzia Haji Manara, lakini akawaambia alhamdulillah, done it, nitarudi baadaye kwa Humudi, nilimweka kiporo leo. Na baadaye kweli akaonekana kumposti mchezaji wa Mtibwa Sukari Humud, lakini pia kumwambia kwamba hivi wewe ulikosa adabu kiasi gani? Uone umewaponza wenzako leo umekula goli 3. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo amemwambia kwenye caption ambayo alimposti video clip ya Humudi kusema kwamba Young Africans ndio walikuwa wana finali wao katika michuano ya Mapinduzi Cup huko katika kisiwa cha Zanzibar. Kwa hiyo ile kauli inaonekana ilimuuma sana Haji Manara, na leo Simba wamethibitisha na kuwafunga bao 3-0, ndio akaamua kuiposti hiyo clip na kumwambia kwamba wewe hauna adabu kweli kweli. Lakini tuyaweke pembeni hayo. Leo baadaye kidogo Haji Manara ameonekana kuposti keki ya kusherehekea kwa miaka 85 ya Young Africans, lakini baada ya kuposti keki hiyo aliwasindikiza na caption ambayo ilikuwa inasema hivi, na nukuu kutoka kwa msemaji wa Simba Sports Club: Happy birthday, happy birthday Gongowazi aka Kwasukwasu aka Mbute Mbute. Hongereni kwa hii birthday inayobadilika tarehe kila mwaka. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Kama baadhi ya wacheza filamu wetu wa kike, machampioni wa nchi, tunawatakia kila mnalostahili kupata. Alafu akawekea na ile emoji ya kuwaombea dua hivi. Nadhani unaijua emoji hiyo, kama vile ya kumshukuru Mungu. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara baada ya kuposti keki ambayo ilikuwa inawahusisha Young Africans kusherehekea miaka yao 85, lakini Young Africans waliingia katika mchezo wao wa Mbeya City ambao ndio siku ya leo wamesherehekea hiyo keki yao na pamoja na miaka 85 yao ya kufikisha na kuifikisha Yanga hapa ilipo sasa hivi. Na ameonekana Manara bado anaendelea kuitupia vidongo. Je, mtazamo wako nini? Unafikiri upande wa pili wanaweza wakajibu tukio hili? Dondosha komenti yako hapo chini. Mimi naitwa Idi Mula, nguvu ya kutosha kutoka kwao Mbet, ambapo sasa hivi unaweza ukabashiri na kutandika jamvi lako bila malipo ya bando ukiwa na mtandao pekee wa Vodacom. Bana, hakikisha sasa hivi unapakua app ya Mbet ili kuwa mwanafamilia wao na kuweza kubeti bila bando. Mechi kadha wa kadha zinaendelea, lakini pia DSTV wanakwambia tia kitu upate vitu. Bwana, ukilipia kifurushi kimoja basi wanakupa shavu la kukusogeza kwenda kifurushi cha juu zaidi. Make sure pia unakuwa mwanafamilia wa DSTV, na ndio maana wakakwambia tia kitu upate vitu. Hii ni SamMisago TV, zilikuwa ni sports updates. Make sure na subscribe YouTube channel yetu. Nyuma ya kamera My G anaitwa Mkogoti.